Ukisikia karma ndo hii sasa. Unajua huyu jamaa alikuwa anajaribu kupasua tairi la gari. Hiyo ni gari ya watu. Sasa ilikuwa na mizigo ile gari. Sasa ni hawa jamaa ambao huwa wana jealous, labda inaweza ikatokea ajali kitu kama hicho, tayari anaanza kuvamia vitu kama hivyo, kupasua vioo labda lakini pia kutoboa matairi kama alivyokuwa anafanya huyu jamaa. Sasa hapa kwa nini nimesema ni karma? Huyu jamaa imemlipukia, yani ile tairi limepasuka. Kumbuka hii gari ilikuwa na mizigo kibao. Sasa kutokana na pressure kubwa ya mizigo ya juu, ule upepo ni kama umekandamizwa hivi. Kwa hiyo jamaa alivyojaribu ikamlipukia, na inavyosadikika huyu jamaa ni kwamba aliumia vibaya sana na huenda alivunjika vibaya sana huyu jamaa. Kama unavyoona chini anagalagala baada ya tairi la gari kumpasukia. Kumbuka alikuwa analitoboa toboa na kisu. Yeah, hivi sio vitu vizuri sana by the way. Mimi mwenyewe sipendi kuona vitu kama hivi vinatokea. Mtu ana invest, mwisho wa siku vinatokea vitu kama hivi. Yep, kumbuka hii ni Mponela Update. Dondosha comment zako, drop up comment, afu tuambie. Mimi ni Saden.